Mzee. Nini?
Kuna nini? Unashangaa shangaa tu mtawi macho. Unauliza vipi?
Kwani nyinyi mnaona nini kule?
Pale hamna kitu, mimi sioni kitu.
Mibange ule anaanza kukuta sasa hivi.
Potea. Nimeona.
Umeona nini sasa?
Wewe tukutane. Au hujanywa chai? Wewe umeona nini pale?
Ingieni ndani osha.
Jamani. Tatizo gani?
Mnafanya nini hapo? Ha! Kwa siku ile kiongozi pale anaongea, nyinyi mlikuwa bado hata mlielewi. Nyinyi mko sawa kweli? Mna akili nyinyi? Ha? Bado. Hivi nyinyi mna shida gani kwani? Mna matatizo gani? Nyinyi mjielewe lakini. Mko sawa? Ha? Uwe. Nini? Mtajua wenyewe.
Tulieni, kaeni chini. Kaeni chini. Kaeni chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe, unasikia kelele kabisa.
Sikiliza Fei. Huyu alichokifanya anakijua. Anaweza kaelezea.
Kaa chini.
Kwa nini?
Kwanza.
Kaeni chini kwanza. Tulieni kwanza chini wasikilize wenzetu huko wanakuja.
Kati.
Ama wewe mlinzi umemuona atoke kule nje?
Mimi sijamuona, nimesikia makelele na ndio maana nimekuja huku. Sasa niwaulize nyie, shida ni nini?
Shida na sisi tumesikia makelele. Na mimi huyu mtu nilimuona hapa amekaa. Umeona eh? Sasa
Dada. Mimi ndio umemuona kaka na nani?
alikaa na yule msichana Fatuma.
Mimi nimesikia makelele kule na ndio maana nimekuja huku kuimarisha ulinzi wangu. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kilichofanyika hapa ukijui? Alikaa mwanamke na mwanaume, si ndio? Eh?
Ndio, alikaa mwanamke na mwanaume.
Wakati unaingia, kumbuka nilikuambiaje na masharti niliyokupa wewe ndio unayajua. Kama kakaa mwanamke na mwanaume, basi achana nao. Wapumbavu.
Umeona? Umeona sasa? Ujinga wa watu wengine na kuja kulaumiwa mimi kiongozi. Ndio maana niliwasisitiza, nimewasisitiza kabisa. Nikawaambia kuna masharti ambayo yanatakiwa yafuatwe katika hii nyumba. Ila hatujaelewana kabisa.
Sasa hakuna cha kujadili.
Kwanza twendeni ndani tukamuone huyo Fatuma mwenyewe. Hapa tumuulize Gensi amefanywa nini hapa na yuko wapi Gensi?
Niko ndio kitu cha muhimu.
Twendeni ndani.
Asa.
Kwani huyu vipi huyu?
Kala kweli.
Kwani nyie mnaelewa kwanza huko nje kuna nini?
Nyie jamani.
Tokeni huko nje.
Sasa huyu ndio nini
Wewe Fatuma, wewe una shida gani?
Lakini
Mwacheni ataongea taratibu mwenyewe.
kwa mwache mtulize. Ah, tulieni. Huo vipi mbona analia?
Kuna nini kwanza huko nje mtuambie?
Tuelewe wewe ndio wa kutuambia huko nje kuna nini?
Tulieni basi.
Sisi tumetoka hapo tumeenda nje. Tumesikia kelele wote. Lakini tumeenda huko nje. Hatujamkuta mtu.
Hiyo sauti ya Gensa.
Hatujampata sasa, hatujamuona yani.
Wewe nenda. Ukamwangalie wapi?
Uko nje.
Wewe unajielewa wewe, mimi naongea nini hapa?
Nyie, sikieni nikwambieni kitu kimoja. Nyie hiki kilichomtokea Gensi na hisi mnakijua. Tena watu huyu analia. Huyu ndo atatuambia Gensi.
Wewe Fatuma. Hebu naomba tuambie Gensi kwa.
Niuliza kimetokea.
Hebu tulieni basi wewe.
Sielewi.
Wewe.
Asiongee mtu yoyote.
Gensi amepotea. Nini? Tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Na nadhani Fatuma anakijua.
Fatuma basi tuambie basi. Fatuma mtuambie Gensi yuko wapi?
Hebu tulieni nyie.
Nisikilizeni. Mchezo mzima mimi ndo naujua.
Wewe.
Jamani, mbona mnanichanganya?
Nyamazeni.
Sasa tunyamaza vipi?
Mchezo mzima mimi naujua. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Ambacho kile ulichokataza wewe ndio kilichotendeka.
Shut up!
Jamani.
Yaani nyinyi mmenifanya mimi kuniona mjinga na ni mpumbavu. Nimewakalisha nje pale na kuambia kuna baadhi ya matendo hayatakiwi kufanyika ndani ya hii nyumba, ila nyinyi ndo mnayafanya. Mmeona sasa? Mmeona? Aya, kamrudisheni Gensi sasa. Mrudisheni Gensi. Mimi ndo natoka naye kule, nitaenda kuulizwa mimi. Mbona hamnielewi nyie? Eh? Yaani niwapende kwa lipi ama niwathamini kwa kipi hadi mjue kuwa nawapenda na nawathamini? Nimeona huku kuna mambo mabaya, ndio maana nikawaambia msitende matendo mabaya. Aya, mrudishe sasa, mrudishe Gensi. Nimekataza zinaa humu ndani, Na sio mimi nilokataza, ila hii nyumba haitakiwi kufanya zinaa. Ila wewe na ujinga wako na upumbavu umeenda kumshawishi Gesi na mkafanya zinaa, mwenzako hayupo sasa. Kwa kuwapenda kwangu kote, ndio maana mmeona mpaka nimewaambia vitu ambavyo vinakatazwa humu ndani, ila nyinyi hamuelewi. Yaani yameingilia huku, yametokea huku. Gesi kapotea sasa, na sababu ni wewe Fatuma, sababu ni yeye. Aturudishie Gesi basi. Ndio hapo kunaonekana kuna umuhimu wa kiongozi. Aya, unalia sasa, huwezi kumrudisha.
Mama!
Kwa nini natoka?
Nyinyi wengine twendeni huku ndani.
Tangulieni ndani. Tangulieni ndani.
Twendeni ndani haraka. Kwa nini?